Nadhani kabla hatujaingia ukumbini nilizungumza na Dogo Zuu kama mnavyoona hivi, tuzo zake hizi hapa. Kwa inakuwaje?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Hongera sana.
Asante.
Na umejisikiaje?
Furaha sana tu maana nimeshinda kama nilivyowaahidi.
Alright, nadhani mwanzoni kabisa ulizungumza na kweli imetokea. Pengine tutegemee nini mwakani kwa kuwa umeshatoa ngoma yako na hivi bado unafanya vizuri? Tutegemee nini mwakani?
Malkia ni yule yule na nitazidi kuwa yule yule siku zote.
Right.
Labda mimi mwenyewe nipende kustafu niwaachie nafasi.
Okay, neno moja kwa mashabiki ambao wanatazama kwa sasa hivi.
Yeah. Nawapenda sana na waendelee kunifuatilia.
Alright, bana, mimi nilikuwa na Malkia Zuu na mimi naitwa Mr. Varo, naendelea kujuza yale ambayo yaliyotokea ndani ya uwanja wa Tunzo. Mimi naendelea kukuonyesha mazingira. As you see here, Nyagomeni ndo ambaye amechukua tunzo kibao, tunzo nne tofauti tofauti. So hapo yes. Bana, nadhani mwanzoni tulizungumza na Janja Nesto kabisa akatuhakikishia kuwa tunzo lazima achukue, na hii ndo tumetamatisha ugawaji wa tunzo na tupo naye hapa Janja Nesto atuambie moja mbili tatu, ndani kulikuwaje na vipi ametoka na tunzo kama wengine walivyotoka. Wewe inakuwaje?
Salama.
Unyama?
Shwari.
By the way, umepoa sana.
Yes, unajua tulishakaa chini sana, tumesimama, inatakiwa.
Right. Right. By the way, hongera sana kwa tunzo ambazo umezichukua nyinyi kama kundi la Kirui.
Asante sana.
Right. Nadhani walikuwa wamekumention kwenye nominated ya upcoming artist, lakini matokeo yametokea tofauti na venye ulikuwa umetegemea. Pengine kwako umelichukuliaje wewe kama wewe?
Mimi nafikiri inatakiwa tulichukulia jambo la kawaida cause tulikuwa kwenye vinyang'anyiro na kwenye ushindani kuna mambo mawili.
Right. Right.
Nafikiri before nilikwambia kwenye ushindani kuna mambo mawili, kuna kushinda na kushindwa.
Okay. Right.
Kwa hiyo mwaka huu tushaisha hivyo, washatangaza washindi.
Okay. Yeah.
Mimi sijatoka na tunzo, ila sisi tumetoka na matunzo mengi sana.
Right.
Tegemee mwaka ujao tutafanya tena makubwa, tena tunaingia kwenye ushindani, kama tutashinda, kama tutashindwa.
Yeah.
Ndio hivyo, ndio mambo ya ushindani waga yapo hivyo.
Right, nadhani Janja Nesto ana mambo mengi ashawambia, mwakani tutegemee pengine. So nilikuwa naye hapa bro, shukrani sana.
Asante sana, na mimi nawashukuru sana, muendelee kutusupport. Mwaka kesho tutachia mangoma makali.
Yeah.
Mungu asaidie, kama tuchukua, kama tuchukua tena ni ushindani.
Shukrani, shukrani sana. Bana, ndo kama hivi unavyoona hapa Nyagomeni bado amezungukwa, lakini nitajaribu kutafutia namna gani tuzungumze naye ili.